Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine tena ambao of course tumechill na tunakusogezea vitu ambavyo of course usingevipata sehemu nyingine yoyote, lakini hapa hapa Hot Data 24. Na hizi ni big news ambazo of course zimekuwa zikiblow up kwenye mitandao ya kijamii na zikitrend kwa asilimia kubwa sana, na direct zikiwa na wahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa ni nembo naweza nikasema sio ya mtaa tena, bali ni nembo ya taifa, kutokana na kwamba wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye engo yao ya music na kuzidi kufanya mziki pia unazidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana. So kwa upande wa TZ au 255 bwana, huwezi kumwacha kumzungumzia moja kati ya celebrity ambaye kwa mimi napenda kumuita the door opener au Mogo, ambaye of course ameweza kufanikiwa vilivyo kwenye mziki wake na amezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na aina ya creativity ambayo huwa anaiweka mara kadha wa kadha kwenye mziki wake na kufanya even mziki wake uendelee kuwa na chachu ambayo ni ya kiutofauti zaidi na kuwavutia zaidi mashabiki wake kwa namna moja nyingine, na hii pia inazidi kutengeneza ule uniqueness ambao yuko nao kwa namna moja nyingine kwenye music. Kila ngoma ambayo anakuwa anatoa inakuwa ni hit by the way, kwa sababu toka ametoka kwenye mziki tunaona kila chupa ambalo yeye anakuwa analiachia basi linakuwepo ni hit kwa namna moja nyingine. That's why right now tunamtem kama ni moja kati ya watu ambao wamefungua njia ya kuweza kuwaaminisha artist wengine kwamba kwenye mziki basi unaweza kufanya mziki katika namna ambayo ni ya katika local level, lakini pia na international level, kama yeye alivyoanza katika local level na right now yupo kwenye international levels ambazo huko bwana anafanya vizuri sana na anazidi ku kill out kwa asilimia kubwa sana. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, au sio bwana? Wengi wao wakipenda kumuita Simba au Dangote, moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kutoka hapa 255. Naweza nikasema ni tunu pia ya taifa kutokana kwamba anazidi kuliwakilisha taifa kwa asilimia kubwa sana, ana mchango mkubwa sana kuendelea kuifanya TZ endelee ku blow up kwa namna moja nyingine. So well good, issue ambayo imetokea bwana ni kuhusiana na chupa ambalo ameweza kuliachia siku ya jana, moja kati ya chupa ambalo limekuwa ni gumzo sana kwa asilimia kubwa sana, na of course limebeba historia kubwa sana kutokana na kwamba ubunifu ambao umefanyika na moja kati ya director ambaye ameshughulika kuhakikisha ili chupa linakuwa linakamilika, basi anaitwa Director Forex, ambaye huyu bwana ni moja kati ya madirector bora zaidi ambao amekuwa akifanya vizuri katika utengenezaji wa vyupa vikali sana ambavyo of course vimekuwa ni vikubwa. Na moja kati ya pressure kubwa ambayo katika interview ambayo ameweza kuielezea bwana ni kwamba pale ambapo anaambiwa kwamba inabidi ashoot video ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na Jason Derulo. Kumbuka Derulo bwana ni moja kati ya maartist wakubwa sana duniani na amekuwa akiblow up kwa asilimia kubwa sana. So it means inabidi uumize kichwa kwenye level ambayo ni kubwa sana kuhakikisha kwamba una deliver product ambayo itaweza kutisha watu wengi, na of course katika 100% basi 95% ameweza kufanikiwa Director Forex kuweza kutoa kitu ambacho watu wengi wameweza kustuka kwa namna moja nyingine, kwa sababu imezua mzozo sana na wengi wameweza kushangazwa na video hii ilivyokuwa katika quality ya hali ya juu. So guess what bwana, kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo watu wengi hawajaweza kugundua siri hii ambayo ipo kwenye video ya Komasava, ambayo hii ni nyimbo ya Diamond Platnumz, na of course kwenye video alichokifanya bwana, ametafuta remix au sio bwana, naweza nikasema featuring ya mtu ambaye anahisi ana power kubwa ambaye ataweza kuipeleka hii ngoma ikaenda global sana. Alikuwa na uwezo wa kutoa video akiwa yeye mwenyewe peke yake na ana dance na vitu kama hizo na akafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini lengo lake bwana lilikuwa ni kuweza kuhakikisha basi ngoma yake inaenda viral kwa kiasi kubwa sana na kuwafikia watu wengi sana. So akawa anasubiria kutega mtego kwa ni nani ambaye atanasa kutaka kufanya featuring na vitu kaa hizo, na kwa bahati nzuri bwana, Mungu si Athmani bwana, akanasa Jason Derulo ambaye huyu bwana ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana. So issue ambayo imekuwa ni ya secret sana katika video hii, kwanza ni video ambayo imeweza kushutiwa katika maeneo saba tofauti tofauti, na haya ni maeneo ambayo of course ni ya nchi tofauti tofauti, hiyo ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz aliamua kufanya investment ya kufa mtu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anahakikisha basi hii ngoma inafika katika nchi tofauti tofauti, kutokana na kwamba lugha ambazo ameweza kuzitumia haswa za salamu ambazo ameweza kuzitumia bwana ni za nchi tofauti tofauti, mfano hapa Tanzania usio bana, lakini pia kuna Komasava ambayo hii inatumika France, lakini pia Congo, zile nchi zote za francophone namaanisha. Lakini pia ukija kwenye lugha ya India ameweza kuzungumza pale, Kichina ameweza kuzungumza pale. So hivyo vyote bwana vimeonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo huyu Diamond Platnumz bwana ana kitu kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24.
Basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good bwana, hii ni issue ambayo of course imekuwa ni serious sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz aliona kwamba moja kati ya video ambayo anataka kutoa iwe katika quality ambayo ni kubwa sana, so investment aliyoifanya ni ya kufa mtu humu ndani, na that's why kuna siri nzito ambazo zipo humu bwana. Katika video bwana, kuna ishara mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonekana, na hizi ni ishara ambazo of course watu wengi wameweza kuzisanukia na kuweza kuzizungumzia kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho of course ni kawaida sometimes kwenye video zinakuwepo kwa lengo tu la kuendelea kuhakikisha zina capture attention ya watu kuweza kusanuka kwa namna moja au nyingine. Lakini moja kati ya ishara ambayo iliweza kuonekana basi ni ishara ya hii kitu hapa ambayo of course inaonekana ikiwa inazunguka hapo kwenye vitu kama hizo, ambayo hii bwana ni balcony fulani hivi ambayo of course ina alama ya nyoka, ambayo huyu bwana watu wengi wameweza kushtushwa kwamba kwa nini imeweza kuchukuliwa hii shot ya hapo, umeona. Lakini pia kuna shot zingine ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazifanya, lakini kutokana na kwamba alikuwepo yuko katika ufasta zaidi zilikuwa hazionekani na vitu kama hizo. So hivi ni vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo of course viliweza kuzua attention sana kwa watu, lakini wengi wao bwana ni wale ambao wanakuwaga ni haters mara nyingi, ambao of course wanakuwaga wanataka kuibua zile vitu fulani hivi kuweza kuponda, kwa sababu ukubwa hii ngoma ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, so lazima kuwa kuna pande mbili, kuna watu ambao wanakuwa na support, lakini pia kuna watu ambao of course bado wataendelea kuhate, japokuwa wao pia hawapo katika ile level ambayo Diamond Platnumz yupo, so wanakuwa wanatafuta weakness ambazo zipo. That's why katika kipande cha Snapchat bwana wameweza kulielezea hili swala kwamba kuna baadhi ya ishara ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzionyesha katika hii ngoma ya Komasava ambazo of course na dedicate kabisa kwamba kuna namna ambayo haiko sawa, kwamba Diamond Platnumz ili chupa nalo bwana ameweza kuliunganisha na masuala ya kiiluminati kwa namna moja nyingine, na nikizungumzia Illuminati basi nazungumzia masuala ya kishetani na vitu kaa hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni issue fulani ambayo ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kublow up sana kwa sababu target ya Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana kwenye soko la music imeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini kuna changamoto ambazo bado zimeendelea kuonekana kwamba bado zipo. Kuna wasanii bado hawajaonekana wakiwa na push kuweza kusupport, kwa sababu anaonekana kama akishinda hivi basi anashinda peke yake, lakini kiukweli bwana, kama akitoboa basi kuna njia ambayo amekuwa ameitengeneza kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.